Tuliwahi kuona wakati fulani kwamba akishapitia changamoto, msongo umekuwa mkubwa, ameshindwa kuubeba, huyu mtu anaanza kuwa tena sio maridadi, namna yake anavyojihusisha kwenye jamii inaanza kushuka. Kwa hiyo ina maana hata kuwa functional, hata kuwa baba bora nyumbani, hata kuwa mama bora nyumbani, hata kuwa mfanyakazi bora katika maeneo ya taasisi waliomwajiri. Walivyomwangalia siku ya interview akasema huyu anafaa, atakuwa meneja. Meneja ameingia na matazamio yake, mambo yamekuwa magumu, meneja anaanza kuwa mbea mbea, meneja majungu, anaumwa akili, ameshindwa kukabiliana na mikiki ya pale. Atapata hizo athari ambazo zitamvuruga na hatutakuwa kumuona katika hii changamoto. Na toka jana tukasema kwamba ni kawaida sana, kwa sababu hii athari inaweza ikamfanya huyu mtu akashindwa kuwa mtu maridadi katika maisha ya kila siku. Maisha ya kila siku. Na maisha ya kila siku hayo inategemea ni katika mazingira yapi. Labda ni mazingira ya nyumbani au ni mazingira ya kazini. Tulisema toka siku ya kwanza kwamba kuna sehemu kubwa mbili ambazo ndo tunaonyesha umaridadi wetu katika hizi kazi. Nyumbani na kule kazini tulikoajiriwa. Na jana tukakazia tukasema kwamba utulivu wa akili unasaidia mambo mengi sana kwenye maisha, kwa sababu utakusaidia kuweza kuwa bora, utakusaidia kuweza kupambana salama na dhoruba zako. Na tafiti zinaonyesha kwamba high level of mental health, yani ule utulivu mkubwa sana wa akili, iko very associated na increased learning. Kwa kama ni mwanafunzi, uwezo wake wa kujifunza, learning capacity itakuwa kubwa. Creativity, ubunifu utakuwa mkubwa sana, kwa sababu kila mtu aliumbwa na kipawa cha ubunifu ndani yake. Productivity, uzalishaji utakuwa mkubwa, yani mawazo atakuwa hapa kutimiza anachotakiwa kufanya. Sio amekaa hapa lakini anawaza nyumbani, mtoto sio amepewa uji na dada wa kazi, ina maana kazi haziendi hivyo. Sio kabisa, utulivu wa akili umeyumba.